Tunatambua, ndio maana unaona vitu vinatokea, hamna kelele nyingi. Lakini kama hamna maelewano, light leo tusingeweza kukaa kwenye ofisi ya namna hii, wala tusingeweza kukaa kwa pamoja namna hii. Tunasikilizana na mambo yote yanakwenda vizuri. Sasa mahusiano haya ambayo naamini katibu alizungumza, katibu wa Press Club, tunataka kuyaende mbali zaidi. Sisi wote tuilinde na kuitetea COREFA kwa maslahi ya watu wengine. Tusijitazame kwanza sisi, kwa sababu sisi tungeanza kujitazama sisi leo wala tusingefanya hizi habari, kwa sababu ofisi ingekuwa chumba kimoja tukafanya hii ni ofisi ya COREFA tukafanya, basi ikaishia hapo. Lakini mimi huwa naweka malengo ya COREFA hii katika maeneo mawili, malengo mawili ya huyo ambaye ni mbeba maono. Kwanza ni kuacha legacy, kama alivyosema yeye tangu mwanzo, sasa hivi hawezi kuajirika popote, ni kuacha legacy. Lakini lengo la pili ni kuendeleza watu kwa ajili ya kuja kushika nafasi baadaye. Malengo mawili, kwa sababu mimi naamini mwenyekiti wetu sasa hivi hana kitu anachotafuta, lakini sisi ambao tumebaki huku chini, ametolea mfano wa mjumbe mmoja pale alikuwa amekaa, yule bado ni mdogo, anataka kwenda mbali. Sisi bado tunataka kutengeneza platform za kwenda juu zaidi. Kwa hiyo malengo ni mawili. Sasa ili tuweze kufikia haya malengo mawili, lazima tufanye kazi kwa uaminifu, kwa kushirikiana, kwa kusikilizana, lakini zaidi kwa ajili ya kuleta matokeo. Kwa ndio maana unaona hata mipango hii inafanyika, mambo yanakwenda na yanafanikiwa. Sasa mimi ombi langu kama nilivyosema, sisi wote tuwe sehemu majukumu mawili. La kwanza, popote pale tuilinde COREFA, kuisemea vizuri, si kwa kushurutishwa, kwa yale tu mambo ambayo mmeyaona kwamba ni kweli sasa hivi mambo haya tunaona yanafanyika. Lakini jambo la pili, tutoe sapoti. Sababu katiba hii kama inavyoeleza, inazungumza habari ya mwenyekiti, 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 mwenyekiti. Maana tutoe support lakini na kumlinda huyo bwana, kwa sababu tuna vita kubwa kabisa. Kuna watu ambao sisi kihistoria tunakumbuka tulikotoka. Wao wanataka kuchuma, wanataka kuja kwenye mpira kuja kuchuma. Sasa kwenye mpira hakuna fedha. Hata ukija leo utaona tu kabisa tukupa nafasi, tunaenda kuunda kamati kesho kutwa zile, tukupa nafasi hapa, tuambie bwana nenda kafanye hichi kitu. Kwa kama huwezi kufanya, mwisho wa siku utaingia mitini, utaanza maneno, utafanya hivi. Watu wanatoa fedha zao, wale ambao ni wana moyo kujitolea wanafanya kwa sababu watu wengine wafanikiwe. Kwa hiyo tuizungumzie COREFA positive, kwa sababu lengo letu sasa tunaondoka pamoja. Tukizungumza positive, manake hata wale wadau ambao sisi tunawahitaji watakuja.
Mategemeo yetu msimu ujao, kwa sababu kalenda ya matukio ya COREFA ishatoka, inatutaka ligi ya wanawake ichezeke kati ya mwezi wa kwanza mpaka wa tatu tumepata bingwa wa mkoa. Awali tutaanza na wilaya, na tutaanza ligi ya wilaya, lakini kwanza tutakuwa na ziara, kamati yangu tendaji yote tutakuwa na ziara katika wilaya zetu zote 7 ili kutoa hamasa, kwa sababu kuhamasisha wengi zaidi washiriki ligi soka la wanawake. Kwa kwanza tutaanza na wilaya ya Kibaha. Nichukue fursa hii kuambia viongozi wote wa wilaya zote kwamba tuna ziara na tutakuja kwenu, ila Kibaha ndio itakuwa ni wilaya ya kwanza kutembelea. Kwa hiyo viongozi, mwenyekiti wa Kibaha pamoja na makamu, kamati yake tendaji yote wajiandae, na tutakuwa tunaomba awakusanye na wadau wanaoendesha soka la wanawake. Tutakuwa na mazungumzo nao ili kuhamasisha soka letu katika mkoa wetu wa Pwani. Tutakapohamasisha, tutaanza ligi ya wilaya. Baada ya hapo tutapata mabingwa ambao tutachezesha ligi ya mkoa. Huo ndo mpango wetu kazi ambao wa mwaka tunaoanza nao. Asanteni sana.